Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Hivi karibuni afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli alikaririwa akisema hatuwezi kutoa kibali cha Morrison kwenda Simba. Lakini hata hivyo kibali hicho kimetolewa rasmi na serikali na Morrison yupo huru kufanya kazi ya kuitumikia Simba Sports Club kuanzia mchezo wa ngao ya jamii katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ndani ya jiji la Arusha. Baada ya kibali hicho kutoka, msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara amesema, yupo wapi yule aliyesema watazuia kibali cha Morrison? Mwambieni serikali hii ni ya watu, haimbebi wala kumwonea mtu. Kibali cha kazi ni mali ya serikali, sio mali ya gongowazi. Kinachoangaliwa ni barua ya TFF ambao maamuzi yao yanasema Morrison ni mchezaji huru. Serikali tukufu imetupa kibali na kesho insha Allah atakuwepo Sheikh Amri Abeid. Nyie bakini kuwazuga washabiki wenu eti mtaenda kasi. Ipi? Labda mwende kafu ya Lipumba. Imeisha hiyo. Andaeni malalamiko mengine maana ndio kitu pekee mlichojaliwa. Basi hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara. Na kuelekea mtanange basi wa ngao ya jamii hapo kesho kati ya mabingwa Simba Sports Club na Namungo FC, kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck amesema wachezaji 20 wapo tayari kwa mchezo wa kesho. Maandalizi ya msimu hayajao marefu, lakini tulikuwa na mechi nzuri za kirafiki ambazo zimekuwa na faida kwetu. Ni muhimu kuanza na ushindi sababu itatupa nguvu ya kuanza vizuri kwenye ligi kuu wiki ijayo. Tutafanya kila jitihada kuhakikisha tunashinda. Lengo letu msimu huu ni kuchukua vikombe vyote tena. Naye nahodha wa mabingwa hao watetezi wa makombe matatu John Raphael Bocco amesema, tunaamini Namungo ni timu nzuri na itatupa changamoto, lakini tunaamini benchi letu, wachezaji tulionao, na kwa mapenzi ya Mungu tunaamini kesho tutafanya vizuri. Huyo ni nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco akisema maneno hayo. Na katika mchezo huo Simba Sports Club itawakosa Chris Mugalu, Johnson Fraga ambao wamesafiri, wakati Luis Miquissone pamoja na Pascal Wawa wao hawakufanya mazoezi na kikosi kwa muda.